Okay, sasa kuna kitu moja kati ya kitu ambacho wafanyabiashara wengi wanafeli ni kwamba wanapofeli wanashindwa kujua ni wapi wanafeli. Yaani hiyo ni zaidi ya kufeli. Unapofeli unabidi ujue ni nini ambacho kimekukwamisha, ambacho ukishajua ni nini ambacho kimekukwamisha, tunasema hapo umejifunza, hujafeli. Unajua siku zote kukosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa, kwa sababu unapokosa kama utajifunza, kuna maana hilo sio kosa, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kutatua hiyo changamoto au kusahihisha hilo kosa na kuendelea mbele. Sasa kwenye biashara huwaga mara nyingi tunajifunza kwa makosa. Sasa unapokuwa umekosea na alafu then haujui ni nini ambacho umejifunza kwenye hilo kosa, hilo linakuwa ni moja kati ya kosa kubwa sana, na hii ndo inakuja umuhimu wa marketing plan, kwa sababu marketing plan ni kama kioo. Ina maana unapokosea kwenye biashara yako unarudi kwenye marketing plan kuangalia ni wapi ambako umefeli, wapi ambako umekwama, ni kitu gani ambacho ukifanya au ni kitu gani ambacho umekifanya kimekusababishia kwenye hiyo changamoto ambayo umekutana nayo. Sasa marketing plan ni nini? Marketing plan ni document ambayo inaonyesha mpango mzima wa kimkakati, namna gani ambavyo unaenda kupata wateja kwa mwaka mzima, yani kwa mwaka mzima namna gani unakwenda kupata mteja. Ni mpango mkakati wa utafutaji masoko wa mwaka mzima, namna gani ambavyo unaenda kupata wateja kwa mwaka mzima, ambao inaonyesha kabisa kuna quarter ni miezi mitatu mitatu, ambayo inaonyesha kabisa objective, lengo na nini na mikakati ambayo unakuwa unaenda. Naenda kuonyesha hapa marketing plan namna ambavyo inavyoonekana na namna ambavyo inavyofanya kazi. Sasa ngoja nikuonyeshe baadhi ya marketing plan ambazo tuliwatengenezea wateja wetu. Kuna hii marketing plan ya Johnson Tent Supply, hiyo ni moja kati ya mteja wetu, na pia tuna marketing plan hapa ya Kidume Shupavu. Tunazo nyingi tu, lakini nataka nikuonyeshe mfano baadhi na naipitia mojawapo ili uweze kuelewa namna marketing plan inavyofanya kazi. Kwanza marketing plan kabisa. Okay. Marketing plan kabisa inakuwa na hivi vipengele. Inakuwa kwa mfano kuna kipengele cha marketing platform ambacho inaonyesha kwamba utapata namna gani utaenda kupata wateja, umeona. Utakuwa kuna kipengele chingine cha offline marketing strategy, namna ambavyo utakapopata wateja kwa kutumia mbinu za kimasoko ambazo za offline, yani zile traditional way. Pia inakuwa na kipengele chingine ambacho ni content planning. Naona kuna kipengele cha pili hapa nimekiruka, sorry, ni strategy for reaching customer, namna ambavyo utakapowafikia wateja, ndio. Na pia ile ya tatu ni content planning ambayo inaonyesha ni aina gani ya content ambayo utakuwa una post kwenye hizo platform ambazo zimeongelewa kule juu, na namna pia ya distribution ya content zako. Na pia kuna hii namba 4 ambayo ni implementation timeline ambayo inaonyesha namna ambavyo utakuwa una implement hizo strategy ambazo zote zimezungumziwa hapo juu. Na hapa utakuwa kuna phase, kuna preparation phase ambayo ndio phase ya kwanza, then kuna phase ya pili ambayo inaitwa execution phase, alafu kuna phase ya assessment phase ambayo inakuwa mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Umeona? Kwa hiyo hii hapa ni ya miezi 6, hii marketing plan ya Johnson Tent Supply ya miezi 6. Alafu pia kuna hii marketing plan ya miezi 12 ambayo ukija huko kwenye ile phase ya implementation ambayo tunaita implementation timeline, unaona hii ina quarter 1, quarter 2, quarter 3 na quarter 4 ambayo tuseme ni mwezi mzima. Kwa hiyo ningependekeza kwanza tupitie kwanza na then tuje na hii tuone utofauti wake. Hii na ilikuwa na vipengele 7 na hii hapa ilikuwa na vipengele vingapi? Ngoja tuangalie hapa. Hii ilikuwa na vipengele 4.
Kwa hiyo utapitia vipengele vinne vya huku kwanza, na vipengele vitatu vya huku tutakuja pia kuvipitia. Okay. Usisahau ku like, subscribe na kushare video hii kwa mjasiriamali ambaye unakubali kila mara. Sasa okay, ni cha kwanza ni primary marketing platform, yani ni platform gani ambazo utawapata wateja, na hii hapa nilikuwa nimetengeneza kwa ajili ya Johnson Tent Supply, lakini pia kama unafanya huduma kama hiyo ambayo tuseme labda tent supply, pia unaweza ukatumia moja kati ya hizi mbili. Okay, ambayo kuna digital platform ambazo hapa zitatumika website, tumika social media. Kwa hawa hapa Johnson Tent Supply walikuwa wana website, kwa hiyo pia vitu ambavyo vilikuwa vinatumika ni relative SEO strategies. Umeona kuseti zile keywords na nini ambazo mtu akisearch website ile inakuwa na pop up. Ina maana mtu anaposearch masuala ya matenti, website inatokea kwenye zile search engine za Google, Bing na whatever. Okay? Pia kuandaa blog post na namna ya kuandaa blog post, pia kuandaa blog na maana mtu anapokuwa na search masuala labda tuseme ya event planning, kwa sababu matenti pia anahusika sana na event planning. Mtu akiwa na event yake huwa anahitaji matenti. Kwa hiyo blog ambazo zinazungumzia masuala ya matenti, masuala ya event planning, namna ya kuendesha event na nini, na pia website yake ilibidi iwe na easy booking interface, yani interface ya kubook, I mean interface ya kubook appointment ambayo ina mtu anaweza kwa book appointment kwenye website akaonana na wataalamu wa Johnson Tent Supply, pia akamshauri masuala yote hayo ya I mean masuala yote ya matenti na masuala ya event. Pia social media ambazo zilibidi zitumike kwa Johnson Tent Supply ni Facebook, Instagram, LinkedIn na Pinterest, ambao Pinterest kibongobongo bado sana haina watumiaji wengi. Kwa hiyo tulipendekeza atumie Facebook, Instagram na LinkedIn ambako huko ndo kuna wateja wake sana. Na pia kuna offline platform marketing plan. Kumbuka hii sio digital marketing plan, hii ni marketing plan. Kwa hiyo anakuonyesha namna ambavyo utawapata wateja wako kwa njia zote, ambao kwenye offline platform ni network events and trade show. Kwa hiyo kwa mfano labda trade show namaanisha zile show ambazo za kibiashara, kwa mfano labda Sabasaba. Kwa hiyo anaweza akaenda pale akawa na booth kule Sabasaba, watu wakawa wanaona huduma zake na nini. Pia networking event, event ambazo tuseme wanakutana wajasiriamali mbalimbali. Kwa mfano labda event ambayo inadili na watu ambao wanadili na masuala ya event, yeah, hii Johnson Tent Supply wanaweza wakaenda pale, na pia event ambazo tuseme za kibiashara zaidi pia anaenda akatokea, kwa sababu wafanyabiashara pia ni watu ambao wanafanya pia ma event mara kwa mara. Kwa hiyo pia kuna local partnership, ambao partnership ilibidi Johnson Tent Supply ilibidi apate partnership ya event planners, wale watu ambao wanafanya event planners, umeona, kwa mfano ma MC kina nani, umeona, na pia website wedding coordinators na corporate event managers, au ni watu ambao alibidi afanye partnership nao, umeona, awe na hii network ambao ndio ingemsaidia pia kupata watu wengi sana, mimi wateja wengi sana. Na pia print media, kwa mfano anaweza akaandaa tangazo la ambalo japokuwa sio lazima sana, lakini akaandaa tangazo la ambalo linaprintiwa kwenye gazeti, umeona. Na pia yeye mwenyewe anaweza akaprint flyers and brochures, ambayo hivi ni vile vipeperushi. Anaweza akawa na vipeperushi vyake ambavyo wanapitisha labda kwenye maofisini kule labda.